Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro imemfikisha mahakamani aliyekuwa mhasibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Yahya Mbegu akikabiliwa na makosa 19 likiwemo la uhujumu uchumi. Kesi hiyo imesomwa leo kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mbele ya hakimu Pamela Mena, ambapo mtuhumiwa amesomewa mashtaka 19 na wakili wa TAKUKURU Samuel Kaaya na kukana kutenda kosa. Yahya Mbegu Athumani amesomewa mashtaka ya kutumia nyaraka kuidanganya Wizara ya Afya kwa kugushi risiti za malipo ya uongo Oktoba 2014 pamoja na kuisababishia hasara wizara zaidi ya shilingi milioni 34 fedha zilizokusudiwa kutumika kwenye zoezi la chanjo ya ugonjwa wa rubela mkoani Kilimanjaro. Mtuhumiwa amerudishwa rumande hadi Juni 26 kesi hiyo itakapotajwa tena.